Wote wanakopiana nyimbo. Hivi niko kwenye harakati za kumshawishi Obio tushushe ile ngoma ya Mbembe. Nipo kwenye harakati za kumshawishi Obio ile ngoma ya Mbembe ile ya Nyago na Adiki ishushwe.
Ndio. Okay.
Ile ni ngoma ya Obio.
Ngoma
Wamekopi nile Mbembe Mbondo. Imbembe nile Mpembe Mbondo. Yaani wametuliza wakaona wakipeleka spidi watakopiana zaidi. Lakini YouTube waangalie hicho tunashusha.
na
Nyago si alishusha kwangu na nikwaya, na sisi ya kwao tunashusha, tuna vigezo vyote. Obio mimi ni mdogo wangu na nishamshawishi vya kutosha pale tu tunasubiri wapandishe video kwa sababu watalia.
ndio. Okay.
Wataleta hela. Tukishusha wataleta hela mwanangu.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV? Na leo kwenye exclusive interview nipo na Kifaru Mabulo. Mambo vipi?
Sana kaka.
Harakati zikoje?
Tunamshukuru wala tunapumua kama hivi.
Na vipi kuhusiana na familia?
Familia iko popo, mbona unaongea kwa kinyonge? Unaniona mimi pididi au?
Tunakuona wewe Pididi.
Sio ndo unachukulia kama pididi vile.
Na kwa nini ongelee Pididi?
Mimi nimeona, unajua watu wanaume wengi sasa hivi wanamuogopa pididi tu hapa. Wanaume waogopi watu lakini wanamuogopa pididi mwenyewe.
Kweli.
Yes.
Tuachane na issue za Pididi, tuongelee kuhusiana na kazi zako. Vipi kuhusiana na kazi zako?
Ya, kazi zangu ziko poa tu, tutashukuru hala.
Yeah.
Yes.
Na vipi tutegemee new project au vipi?
Yes, tegemeeni new project ambayo itakuwa ni song ya music. So kwa sababu si unajua tunafanya huko kwenye muziki tukiwa tumepolea kidogo, tunaenda kwanza kuujuza mashabiki zetu na huku tupo. Kwa kule kwenye comedy kule nitapiga kwanza stop kidogo ili niweze kupata promotion ya challenge ya hiyo music ambayo nitaitoa.
Okay.
Yes.
Na tumezoea kila day na comedian huko TikTok, lakini ni muda sasa kama siku tatu hivi hatuoni new project kwa TikTok. Tatizo ni kitu yani, nahisi nini changamoto ya kutokuonekana kwa video au new project?
Yeah, sasa hivi kule TikTok najua kuna na post video kule, kama kuna video moja hivi na siku moja sasa hivi. Ile nilitoa taarifa kuna watu ndio waomba msaada nini. Na pia tukiachana na hiyo, sijatoa kweli action comedy, sijatoa comedy yote, clip yoyote ile ya pale ya kuhusiana kuchekesha nini, tofauti na hii ya watoto kama hivi vashinani hivi tunavyoelewa. Yeah. Lakini kabisa kiupande mwingine wa maslahi ya kazi nini, sijatoa kazi kabisa pale TikTok kwa sasa hivi. Mbona natoa zile challenge tu zile.
Ndio.
Yes.
Kifaru, ni kwa nini upendelee sana TikTok na usipendelee YouTube?
YouTube nipo. YouTube nipo tena nipo sana. Hivi wewe unajua ile account ya Nyaturu ya nani?
Kwenye channel, tuachane na channel ya Wanyaturu, yani tuongelee channel ya Kifaru Mabulo.
Kifaru Mabulo ile mimi waga siifagilie sana. Kwanza ile channel ya Wanyaturu ile, msipoangalia nitaweka jina langu.
Ndio.
Kwa sababu watu bana, wenyewe mnataka niwekeze nguvu sehemu ngapi? Nikisema niwekeze nguvu huku kwingine kwa Kifaru, nitapoteza huku. Ni bora tu mashabiki wanijue niko sehemu moja, kwa sehemu moja. Ifikapo siku moja nitabadilisha jina ile. Soon. Yep.
Na vipi watazamaji wa Kifaru Mabulo, watu ambao wanaozidi kumfuatilia Kifaru Mabulo, siku ambao watakaopendezwa na yani watakao sema kuwa tunapenda tuione move ambao Kifaru amecheza. Vipi utafanya kuwaridhisha au ndo vile tu utafanya yani utakuwa kama mtu ambao hujasikia na kuendelea na comedian ambazo unazofanya?
Kuonekana kwenye movie ya action.
Yani kama movie action ndio kama zile ambazo anazofanya ndugu yetu ambaye ni ndugu yako pia nani Gatuso Wanyanga. Ya, yani watazamaji wa Kifaru Mabulo si yani wakipendekeza kuwa tunatamani siku moja tumuone, yani tumuone Kifaru akifanya move kama zile ambazo anazofanya Gatuso, yani Gatuso Wanyanga. Vipi tutegemee kudondosha kazi au ndo vile tu utafanya?
Yes, mimi naweza nikasema kwamba mimi kwa sasa hivi mtu anaweza kaniita, naweza nikafanya. Kuchua mogoto lakini naweza nikafanya, lakini mimi binafsi kutunga tena movie siwezi nikafanya kwa sababu nilianza na maisha ya movie.
Okay.
Kabla kuwa kwenye music au kwenye hivi viclip vidogo vidogo, nilianza kwanza kwenye movie ndefu. Dakika 20 na ngapi, dakika 30, dakika 10, ndo nilianza navyo mimi kama mimi, yani ndo nilianza navyo, natunga, napeleka kwa washikaji, tunacheza mimi Davo, Kingwendu, wakina Nepa Nepa, ndio maana nikwambia nilianza zamani sana. Kwa hiyo wale wakina Gatuso pale ndo kwao, kwenye movie ndo kwao.
Okay.
Na mimi huku kwenye music comedy mpaka klipu za TikTok ndo nyumbani kwangu na mimi. Kwanza klipu za TikTok waga nafanya tu kwa sababu ile nisije nikapotea. So unajua sisi ni watu ambao tunajielewa kwamba mtego ukiwa hujategua vizuri tega pengine.
Okay.
Yeah.
Kifaru Mabulo ni mtu ambaye anayetanguliza hela mbele sana au?
Mimi natanguliza hela kutokana na maslahi ya sasa hivi ilivyo. Muda mimi kufanya kazi bila kupewa hela ushapita. Yani mimi huwezi kunifanyisha kazi afu usinipe hela. Unatarajia nini?
Nina mambo yangu na majukumu, kwa hiyo natakiwa kama ni kazi ya hela, kwa sababu najua ile kazi nitakayofanya na wewe itakulipa. Lakini ikiwa kazi yangu mimi na wanangu tunajua tunaishije. Ya, lakini kazi ya hinje tofauti na kwangu mimi binafsi kwenye lebo yangu mimi kama Nyaturu vile. Mpaka utoe hela kwanza.
Ndio.
Yes.
Ni muda sasa kwenye channel ya Wanyaturu Kwaya kujapanda new project. Unahisi ni kwa nini na ni sababu gani?
Tunakimbiza mwaka hivi kama sijakosea sieti.
Ndio.
Ya, mimi kwa naweza nikasema sababu kubwa ni ulikuwa ukosefu wa pesa. Unaona kwa ukosefu wa pesa.
Ndio.
Unajua mimi ni mtu ambaye sana tunajibeba sana mimi na yule jamaa ambaye anajiita Bazu.
Ndio.
Tunajibeba sana mimi na lebo yangu Betweli, unaona? Kwa tupo wengi ambao tunajibeba sana. Kwa hiyo tunajituma sisi kama sisi. Tunajituma sisi kama sisi, hatusaidii na watu kwa sasa hivi. Kweli watu wapo wanao bless, lakini hawawekezi nguvu sana kwetu. Kwa hiyo tunajiwekeza mwenyewe, najua mimi nikifanya hiki nikifanya nitapata hela kuniingiza studio sasa hivi, na sasa hivi mtaona kazi nyingi tu blaza. Yapo.
Ni kitu gani ambacho ulifikiria na ukawaza ukasema kuwa ngoja nije na project ambayo inaitwa Mama Zuu?
Hilo tu ni kupotea, yani hilo tu ni kutafuta kutokupotea. Yani tunatafuta zile siasa za kujua mashabiki zangu wamenizoea hapa. Kitu gani naweza nikafanya kiwe na chachu ndani yao, mpaka unajua mtu kweli unaweza ukafanya kazi kwa kitu kimoja kwa staili moja na watu wakakuona wakapenda, ah, huyu jamaa mkali nini, na ukafanya mwaka kabisa upo kwenye ile staili. Usipokuwa unapatia zile chachu zile, Mwagasombe ndo anapiga ti chachu. Ukisikia yani zile chachu ukiwa unaziingiza zile chachu, hapo inakuwa ni unyama fulani, kwa sababu unabadilika badilika, unabadilika badilika. Leo umekuja hivi, kesho nakuja huko hivi, kesho uko hivi. Yaani watu wanakuja, mbona akija hivi waga yuko hivi. Ndio pale utasikia anakuambia eti huyu ndo mkubwa wa hiki kitu, kwa sababu anaweza kubuni na kutokubuni. Lakini sasa ukiwa mtu ambao unang'ang'ania style, watu watakupenda, lakini sasa wakija kwenye vigezo fulani vya kusema huyu mtu anatushawishije mpaka sisi tufate kitu kingine ambacho hakipo kama hiki, inakuhitaji mpaka mtu akugeuka. Yaani ung'ang'anie mwondoko. Yes.
Okay. Na kwa nini usitumie jina lingine tofauti na lile la Zuu?
Mimi Zuu kwanza waga nampenda. Na ndio maana naonaga pale mimi kupotea zaidi ni bora nitumie hata jina lake, na pale mimi yeye kutoka kwenye moyo wangu mazima ni bora mimi niwatumie jina lake kidogo. Kwa hiyo Zuu mimi ni mtu ambaye namkubali, nampenda kimapenzi, ila sipendagi vitu vyake.
Okay.
Yes.
Ishawahi kutokea siku moja ukamfuata Zuu na ukamwambia kuwa unampenda?
Sana kale. Kenyeka na nyashi. Waga tunapenda tu hivyo tamaa, unajua tena sio wanaume tuna experience ya umalaya.
Okay.
Lakini hakana chochote kale. Ya umalaya tu.
Okay, na ikijitokeza siku Zuu akaja akakwambia kuwa Kifaru mimi nakuelewa, utamwambiaje?
Hiyo siku blaza da. Sijui kama naweza nikafanyeje kwa sababu ishatokeaga.
Okay.
Ishatokeaga, haiwezi kuwa ngeni, ila naweza nikaiweka ni surprise kwa sababu imejitokeza mimi na mimi kutegemea.
Ndio.
Yes.
Pale unapochangia msafara mmoja na Dogo Zuu, ni changamoto gani ambayo huwa unapitia?
Changamoto mboga napitia ni pale kwanza watu tena kushangaa na kwa naye karibu.
Ndio.
Afu watu wanakuwa wananiona mimi sipo serious na vitu vyangu.
Okay.
Na ndio maana mimi sitaki shobo naye, na ndio maana sitaki kujisogeza kwake, kwa sababu kwa wasanii wote hapa kambini ambao siwapendagi ni yeye na yule mfupi mwenzake.
Ndio.
Yaani
Mwenzake nani, taja kwa jina tumfahamu.
bana Nyago mimi waga si wakubali, yeye na Zuu. Waga si wakubali sana, ila ndio hivyo tu yani.
Na kwa nini useme kuwa Zuu huwa unampenda afu tena useme kuwa Dogo Zuu sijui umpende, sijui yani nakuwa upo nyuma upo mbele, yani si hatuelewi sasa, tunataka tuelewe.
Ndo huo ndo unyama, usimpe shabiki utamu wote, bora unamchanganya afu unamrudisha. Mimi kusema kwamba ule jamaa namuelewa afu simpendi, afu sipendi vitu vyao, watu ambao siwapendaji. Ni sikusema nampenda Zuu kwa kazi yake, bali nisema nampendaga Zuu kama Zuu. Yaani Zuena, hiyo nikio bana unda nte Zuena.
Uone.
Na Zuu kwa maisha ya kazi waga mimi simpendi. Ndo kama vile hata Nyago kwa maisha ya kazi waga simpendi, lakini kwa maisha yake ya kawaida fresh tu nyama.
Okay.
Yeah.
Kifaru, wewe ni mcha Mungu?
Ya mimi ni mcha Mungu, lakini hauwezi kanikuta kanisani. Si unajua tena. Ila familia yangu lazima utakuta kanisani.
Okay.
Yes.
Kazi ambao nani kwenye pita pita zangu kwenye akaunti yako ya TikTok niliona moja kati ya challenge ya kazi ambao wanamsifu Mwenyezi Mungu, na kazi hiyo ameshirikiana Fistoa Chumbo na Amani Lubanda. Ni kitu gani ambacho kilichoingia ndani yako na ukapendelea kuposti kipande kile kwenye channel yako ya TikTok?
Yes, kwanza mimi waga ni mtu ambaye napendaga sana kazi za kumsifu Mwenyezi Mungu. Kwa sababu sina ule muda wa kwenda kanisani kwenda kumsifu na kumwabudu.
Ndio.
Ukija ukiangalia vizuri, tunatakiwa kwamba tu tunajua ile siku ya Jumapili ni siku tofauti sana na maisha mengine, maisha ya kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunakuwa tunamtukuza kwa njia fulani hivi za bila mtu kuelewa tunamtukuza aje mtu wa kawaida. Lakini mimi kabisa binafsi nikiposti clip kama ile, si unaona pale sijavalia nguo zozote zile ambazo unazielewa wewe, ambazo hizi ni depanye nini, kwa sababu najua ni kazi gani. Yaani mimi nilipendaga ile nyimbo. Ile nyimbo kabisa mimi nilipendaga, walijitahidi sana. Kawia unjenge kwa Yaani Mungu kawia lakini uwe na mimi. Ukawie kunitimizia lakini uwe na mimi.
Okay.
Kwa sababu akiniacha hatunitimizia nishakuwa kaburini. Unaona, yaani waliimba maneno mazuri sana na Mungu azidi kuwabariki, na ndio maana nilifanya challenge kama zile.
Okay.
Watu wananilaumu sasa hivi kwa nakataa kufanya challenge zao nini nini. Hapana, fanyeni kitu kizuri nitafanya challenge. Usipofanya kitu kizuri mimi sifanyi challenge. Yes.
Okay. Na ukaona si vyema ukae kimya, ukaenda pale kwenye comment ukacomment pale mbarikiwe.
Ya uliona kweli kabisa. Nilicomment mbarikiwe kwa sababu kuonesha kweli, unajua mtu anaweza ukawa ulifanya kitu afu mtu asio alikiona muone kile kitu. Lakini kwa sasa sifanyi kwa macho ya yule ambaye alifanya aone. Nafanya kwa yule ambaye tunamwabudu sisi wote aone. Ndio maana niliendaga hapa nikasema mbarikiwe. Kwa sababu sikuandika mengi, niliandika mbarikiwe. Unajua ile comment yangu ni nzito mwanangu. Mimi si comment vitu vya watu ovyo ovyo.
Okay.
Kweli ni nzito mwanangu.
Mbarikiwe limekuwa ni neno kawaida sana kwenye mdomo wa Kifaru Mabulo. Vipi unaweza ukatuambia yani kwenye Biblia mkaani kipande chochote kile ambacho kinachoongelea neno mbarikiwe?
Hilo ndana lile. Sawa, hiyo ni Mathayo Marko mstari wa 6, piano 28.
Piano, piano, piano vipi?
Piano ni sura.
Ndio.
Kwa Kiingereza piano.
Okay.
Yes.
Okay. Okay, poa poa, tumeyasikia, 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 tumeelewa. Na vipi kuhusiana na Babungwe? Babungwe amekosea kitu gani?
Wabungwe bana wale wasikudanganye. Kwanza wabungwe wanaga mapiskali.
Ndio.
Wabungwe wanaga wanawake wazuri, wabungwe mnakuwa gani not fulani hivi ambako hawako amazing.
Okay.
Hawapo hata romantic mademu zao.
Ndio.
Mimi nishatembeaga na mbungwe. Na tumeoa mbungwe pale. Yuko pale hivi niko kwenye mipango ya kumfukuza. Ni mke wa blaza, lakini niko kwenye mipango ya kumfukuza kwa sababu kwanza anapenda kueremeana sawa wanaume.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo mimi wabungwe waga siwafagilii.
Mr. P Diddy.
Pididi kwa wapi sasa mwanangu?
Nafukuza mzee, nataka kuingiza mzigo.
Mimi nafukuza yule mke wa blaza yule, nitamfukuza. Sasa na mimi naye ndo nitafukuza sasa, Blaza ndo atakuwa na PDD yupi sasa?
Okay.
Kwa
Kwenye channel, kwenye challenge nimeona umesema kuwa Babungwe nimewakosea kitu gani? Sijafuatilia vizuri yani skendo nzima ikoje. Tungetamani kujua issue nzima ikoje mpaka useme kuwa Babungwe yani nimewakosea kitu gani?
Ya ile kitu ile ya kusema kwamba wabungwe nimewakosea kitu gani? Pale kuna watu walicomment video ya kwanza kwamba mimi nimewakosea, sijui nimewatukana. Wakashindwa kuelewa mimi ni msango, afu mimi ni mtani wao. Ni wadogo wale ni wadogo zetu, ni lazima niwaoneshe kwamba hapa mko hivi, hizi ndo hali zenu, hizi ndo tabia zenu. Na ndio maana waga wanafanya vitu kama vile, yes.
Ndio.
Yeah.
Okay. Ila kwenye channel nyingine, kwenye challenge nyingine nimeona umesema kuwa wewe ni sijui mshinyaka.
Mimi vyote waga natupa. Hakuna sehemu ambayo sijafika. Washinya kawaga nakubali ni mimi, washina nini, waga wote waga.
Na hapo umesema kuwa wewe ni Misango.
Ila wale wadada mwanangu wazuri, ila tuachane nao.
Mr. P Diddy.
Mimi sio Pididi mwanangu, jina mbaya hilo. Ukiniita Pididi yani kesho kutwa nitafia jela.
Okay, basi poa. Jambo lolote lile kwa watazamaji wa Alobo Vibes TV na wafuatiliaji wa Kifaru Mabulo.
Kwanza mimi nitawaambia tu nipo muda sana sifiki hapa, ila tu mashabiki wa Alobo TV mnaniangusha sana. Liba ya mazui ishakufa, mjafanya chochote kile. Tumeni hela basi nitengeneze liba nyingine. Yaani watu sasa hivi mioyo ishakuwa migumu mwanangu, siambiwe na mtu.
Ndio.
Watu hawatumii hela tena.
Okay.
Da, nifanyeni kitu. Okay, mimi nashukuru sana kuwa mbele hizi kamera za Alobo TV, ila tu nitawaambia kwamba soon na jambo langu mimi kama Kifaru nimemshirikisha Biko B, Biko. Si Biko B model. Nimemshirikisha 4G ambaye anaitwa Maarufu Babazu. Okay, hiyo ngoma inaitwa Basheri. Utamalizia wewe sasa, Basheri utamalizia wewe kwa sababu ngoma itakupa majibu afu ndo utamalizia mwenyewe baba fulani.
Ndio.
Yes.
Hamjamshirikisha mjomba wake Zoom.
Mjombake Zuu bado. Mjombake Zuu bado kwa sababu tuna hit song. Mimi nakuja na style yangu ya kipekee yangu hapa.
Okay.
Hapa mimi nitafanya mziki wangu binafsi ambao mashabiki wakimisi mziki wa aina yangu watakuwa wanakuja kwangu. Sio ule mziki wa kuchangana changana, si wote piano piano, no.
Mimi nafanya muziki wangu na sasa hivi mambo ya kukopi muziki ya watu kuishi naye.
Ndio.
Yes.
Na una lipi la kuambia wasanii ambao wanaojigamba kupitia muziki hapa nyumbani kwetu?
Ah, hakuna msanii anayejigamba hapa. Wote wanakopiana nyimbo. Hivi niko kwenye harakati za kumshawishi Obio tushushe ngoma ya Mbembe. Hawajui tu.
Mpo kwenye harakati za harakati gani sijaelewa?
Nipo kwenye harakati za kumshawishi Obio ile ngoma ya Mbembe ile ya Nyago na Adiki ishushwe.
Ndio. Okay.
Ile ni ngoma ya Obio.
Ngoma
Wamekopi nile Mbembe mbondo. Imbembe nile Mbembe mbondo. Yaani wametuliza wakaona wakipeleka speed watakopiana zaidi. Lakini YouTube waangalie hicho tunashusha.
na
Nyago si alishusha kwangu na nikwaya, na sisi ya kwao tunashusha, tuna vigezo vyote. Obio mimi ni mdogo wangu na nishamshawishi vya kutosha pale tu tunasubiri wapandishe video kwa sababu watalia.
ndio. Okay.
Wataleta hela. Tukishusha wataleta hela mwanangu.
Umedai kuwa Mbembe ni goma la Obio, wamekopi goma la Obio.
Mbembe hii clip hii, yani hapa hii ambayo naongelea hapa ndio uianzishe mwanzo kwenye interview yako. Unasikia mwanangu? Mbembe ni ngoma ya Obio. Na kwa taarifa yenu tupo kwenye harakati za kushusha ngoma ya Mbembe. Hii ni serious bro. Utaamini kishuka. Afu atushushe audio no. Hakuna gharama pale 70,000 chambo chake. Video ndio tunasubiri.
Ila ni vigumu sana kufikia kwenye hatua kushusha ngoma ya mtu ambayo imeshakuwa YouTube.
Ishi. Sasa yako tuna miaka mingapi pale? Sisi tunasubiri video, hatuna haja ya ile audio. Tukisubiri tukitoa audio hawatakuwa na maumivu, wataona 70,000 ndo kamepotea, lakini pale wakiwa wametoa malaki milioni ndo tunashusha ile waumie.
Kweli.
Yes, tusubiriaga sisi tuposti video ndo akatushusha, na sisi ndo tunamsubiria pale. Japo Dike hana hatia lakini atakula chuma mo.
Imeshusha kwa sababu ya Nyagomani au ni kwa sababu ya Declare?
Wote wameiba idea, tunashusha kwa sababu ya wote. Wewe subiri au nipo nikuoneshe picha za mimi na Obi hapa. Na video nikuoneshe jinsi tunavyodadisi. Sitaki tu kuweka mambo wazi yani.
Kwa palipoonekania kuwa wameiba ni pale tu ambapo walipoimba Mbembe Mbondo.
Vitu vingi Nyago mla ameiba vesi za dogo Young Fisi. Young Fisi zile ile vesi ya Abakombe ba yake mbembe, ile vesi ni ya dogo Fisi.
Pesa gani tuzijue? Kweli.
Wewe subiri. Utashuhudia mengi mle.
Tulikuwa tuyajui mengi, tumekuja kuyajua kwa Kifaru Mabulo. Pengine una mengi ya kutujuza Kifaru. Tunataka tujue zaidi kuhusiana na goma hili la Mbembe ambalo wamepiga Nyagomani na Declaring.
Blaza pale wamefanya kazi.
Okay.
Ile ni kazi kubwa. Watapewa maua yao lakini baada ya ngoma kushushiwa.
Maua atapewa baada ya ngoma kushushiwa.
Ndio atasifia mlikuwa mmefanya video mzuri lakini wale wa jamaa macho makubwa wameitoa. Hivyo yani. Kwa sababu mimi nilisemaga Nyago mwanangu hawezi kaamini, nilisemaga matusi mengi. Nilimuita mfupi, nikamuita yani vyote unavyojua matusi mimi nilimuita Nyago.
Ndio.
Kipindi ameshusha ngoma yangu.
Okay.
Kwa hiyo naye asubiri Mbembe inashushwa ile.
Okay. Na mpaka hapa tulipo una lipi la kumwambia Nyagomani?
Mimi yule nikimwambia atajikuta brand, mimi sina cha kumwambia.
Declare.
Huyo ni blaza huyo, blaza anakuwa update, wewe piga kazi tu lakini ngoma inashushwa hiyo.
Okay. Okay. Basi asante sana kwa muda wako.
Haina shida blaza.